Ankole, nimekutuma maiti ya Songoro Mandinga uniletee mbele ya macho yangu. Sasa unafanya nini hapa?
Umemleta Songoro Mandinga.
Weka chini haraka.
Mume wangu, sasa tutafanya nini?
Hatuna la kufanya mke wangu Bindondole. Tuache tu binti yetu amalize hasira zake.
Chief Mangungo, vipi? Mbona hali?
Waga Mutesa, hiyo ni kazi ya Sara Dikonko.
Eti aliahidi atampatia adhabu Songoro Mandinga. Mpaka hivi ameshafariki, umeshakuwa ni mzoga huu, bado anataka kumpa adhabu. Hivi ni kweli jamani?
Huu ni ukatili wa hali ya juu Waga.
Ni kweli kabisa Nandi. Huu ni ukatili wa hali ya juu na ni lazima tuuzuie. Wewe unataka kufanya nini?
Wewe ni nani mpaka unaingilia maamuzi ya Sara Dikonko?
Mimi ni Waga Mutesa, ni mtu maalum. Nipo hapa kwa ajili ya kumtoa msongo wa mawazo baba yako Chief Mangungo.
Eti mtu maalum? Baba yangu Chief Mangungo, mwambie huyu Waga Mutesa aachie mkono wangu, vinginevyo msije mkanilaumu.
Tafadhali Waga Mutesa, naomba umwachie Sara Dikonko amalize hasira zake, asije akatuchomea nyumba yetu moto.
Kwa uhondo huu wa filamu na tamthilia, usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele ya notification ili uwe mtu wa kwanza kupokea ujumbe mara tu filamu mpya itakapowekwa hapa. Mussa Banzi Fox, Bongo Movie za Kijanja.
I'm sorry Mr. Special Man. Nadhani ulikuwa humjui vizuri Sara Dikonko. Uncle, naomba ufanye kazi yako. Kaitupe maiti ya Songoro Mandinga eneo la Bigo iliwe na ndege.
Oh, Salawe, Salawe, Sala Dikonko. Salawe, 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 mtoto wa mfalume. Salawe, Salawe.
Njoo basi MAPALALA.
Unajua Lindarose, kuna watu inaweza kuwa wametuona.
Acha watuone, mimi sina neno.
Mimi nina hofu taarifa hizi zikimfikia NYAMOGO.
Ina maana MAPALALA unampenda sana NYAMOGO kuliko mimi? Njoo bwana, acha ujinga.
Suzi, huu ni usaliti. Muda wote huu anafanya nini ndani?
Hata mimi sijui NYAMOGO. Subiri tuone, vuta subra.
Uvumilivu umenishinda.
He, wanafanya nini kama si mchezo mchafu?
Samahani NYAMOGO, naomba nijieleze.
Unataka kujielezea nini MAPALALA? Unataka kueleza juu ya uchafu wako uliokuwa unafanya na binti SEMEI KAKUNGURU?
MAPALALA, huyu nani?
Unamjua Lindarose, huyu ni kipenzi changu NYAMOGO.
MAPALALA, mimi sio mpenzi wako. Na kuanzia leo niachie maisha yako.
NYAMOGO, NYAMOGO. NYAMOGO, NYAMOGO, NYAMOGO.
Wameniharibia siku yangu yote. Jioni njema.
Soka Pimbi.
Yaani yule kijana mchoraji ni mshenzi, ni mshenzi sana.
Ah, kulikoni tena?
Samahani DIGOMILE, nimejikuta nimeangukia kilingeni kwako, labda nitapunguza maumivu.
Pole sana. Ulimwamini kupita kiasi yule mchoraji wako.
Nilimwamini sana, sikutegemea kama atanisaliti na binti Semei KAKUNGURU.
Amekusaliti na binti Semei KAKUNGURU? Hata kama amepata pesa hapo.
Sijui itakuwaje DIGOMILE. Mimi nilikuwa mbali sana na dunia hii, nilikuwa nasubiri paradiso, nilishakata tamaa, sijui sasa itakuwaje.
Usiseme hivyo NYAMOGO, vya kufanya viko vingi tu, tena mimi na wewe.
Kama vipi DIGOMILE?
Punguza pupa, nitakuelekeza. NYAMOGO, mimi siwezi kuwa mpumbavu kama yule MAPALALA.
Asante sana fundi DIGOMILE, sikutegemea kama nitatoa machungu haya.
Wewe NYAMOGO ni mfano wa chungwa bivu nililokuwa nalisubiri kwa hamu lianguke.
Asante sana fundi DIGOMILE.
Ah, niite Digo tu, mimi sio mzee. Hii ni taaluma nimerisishwa.
Siamini, hatimaye moyo wangu umetulia.
Ah, NYAMOGO.
Una nini?
Samahani kidogo. Vipi? Mbona usiku hivi?
Kwa vile nimeshamaliza kazi yako nataka kunitupa.
Tutaongea kesho.
Nataka tuongee usiku huu.
NYAMOGO mpenzi, dharura kubwa.
Kuna mgonjwa?
Yupo mahututi na inahitajika kwa haraka.
Basi usijali mpenzi, kesho asubuhi na mapema nitakuwa hapa nyumbani kwako. Tupange maisha yetu.
Asante, usiku mwema.
Na wewe pia. Nani wewe?
Atakuwa nani mwingine Nyamo mpenzi?
We MAPALALA, tafadhali. Mimi sio mpenzi wako. Mpenzi wako ni huyo huyo binti Semei KAKUNGURU.
Hapana Nyamo. Binti wa Semei KAKUNGURU mimi sio mpenzi wangu. Huu ni mchezo tu ambao umeandaliwa ili tuachane.
Muongo, muongo mkubwa MAPALALA. Huna hata huruma. Tizama mimi binti kipofu. Kwa nini umeamua kunitendea hivi?
Huu ni mchezo Nyamo.
Basi kama ni mchezo, endelea kucheza na binti Semei KAKUNGURU. Mimi nimejitoa.
Hapana Nyamo, usijitoe.
Nisijitoe MAPALALA? Tokea awali nilishakwambia mimi siishi katika dunia hii, naishi paradiso.
Ni kweli Nyamo, nalijua hilo.
Basi wewe ndio uliniingiza katika dunia hii ambayo mimi katu sikuitaka.
Sijui hata niseme nini Nyamo. Sarafu ya binti Semei KAKUNGURU ndiyo iliyoniingiza katika mchezo huu.
Sarafu ya binti Semei KAKUNGURU au ni tamaa zako za kimwili? Binti Semei KAKUNGURU ni mzuri zaidi yangu.
Sio tamaa za kimwili. Kumbuka mama yako binti GONZA alikuwa mgonjwa na alikuwa anahitaji matibabu.
Ha, ndio ukatembea na binti Semei KAKUNGURU ili upate sarafu, sio?
Ndio, samahani sana Nyamo mpenzi. Naomba unisamehe. Nisamehe mpenzi wangu.
Toka, toka MAPALALA, sitaki huo ujinga wako.
Nyamo!
Ndio.
Sasa nitaangukia miguuni mwa Digo DIGOMILE, siwasile mwana funganyila.
Penzi wangu nakupenda wewe, nimekuchagua. Penzi wangu nakupenda wewe, nimekuchagua wewe, na nitadumu nawe, mpenzi wa mpenzi wangu. Mpenzi, mimi nawe, twende paradiso, twende paradiso mimi nawe.
Mpenzi, mimi nawe, twende paradiso, twende paradiso mimi nawe.